Limelalamikia na wananchi wa kawaida kwa namna wanavyoliona, lakini pia hata tulioko ndani tumeliona gharama zake tunavyosikia, mikataba yake, wanavyobadilishana wajenzi na namna watu wanavyochangamka changamka. Hasara hii takuachia kabla shahidi kusaidie, kila mmoja utamchukulia hatua kwa namna yake, na nitaleta timu ya takuletea timu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ya watengeneza mashtaka. Tukiwaachia hapa mtaleta mashtaka ya kesho dismiss case, alafu tunaonekana serikali haikuwa makini, na watatua hapa anytime kuanzia kesho kutwa. Ili ushirikiane nao hawa wote, lazima tuambie tunalipaje bilioni 63. Hatua ya pili, Mheshimiwa Madiwani, hilo jengo saizi halipangishiki. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi Juni, mwezi Agosti, tukafanya mkutano ndani ya soko, nikakagua juu mpaka chini. Wananchi wakalalamikia viwango, mlipunguza, lakini mmelalamikia viwango, mmepunguza viwango mpaka leo hakuna wapangaji. Taarifa nilizonazo hapa, wapangaji pale wako wachache sana kati ya wale ambao tumetaka wapange, na hakuna maendeleo yoyote. Mpaka mkuu wa mkoa akaruhusu angalau machinga wawe pale bize bize, lakini hawajapanga na hawalipi chochote, ili mradi pale pawe bize, labda wengine watavutika. Haiwezekani kwa sababu ya viwango. Na huku mnatakiwa mlipe bilioni 63. Yaani hizi tayari lazima mzilipe bilioni 63 kama fidia ya mkopo mlionao, ili muweze kulipa. Mnatakiwa sasa angalau muanze kuonyesha kwa CRDB kwamba mnalipa. Lakini hasara hii hatuwezi kuiacha, ni kubwa sana kuisababishia halmashauri moja bilioni 63. Sasa mimi napotoka hapa, hawa wewe utoke nao moja kwa moja ili wakaanze kutoa maelezo, tujue hatima ya jiji, tujue hatima ya jiji. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, bado rudi tena, kaa na madiwani, kaa na vyombo vinavyohusika, mtengeneze bei ambayo wananchi wataweza kuingia pale, angalau waanze kuwalipa, mwanze kuonyesha fedha. Usipoonyesha nia ya kuonyesha kulipa, mtanyang'anywa, itaonekana jengo na lile jengo litabomoka likiwa litumiki.